Habari za wakati huu mtazamaji wa Dartaarifa TV, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya na unaendelea vizuri. Karibu katika Instagossip tuweze kufahamu na kuangazia yale mengi zaidi ambayo yanaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Jina langu ni mimi Victoria Mdeme. Na moja kati ya story ambayo inaonekana kutrend siku hii leo huko katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu star wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Zuchu, ambapo ameibua gumzo huko mitandaoni baada ya kufichua kwamba mpaka sasa bado hajalipwa malipo yake ya onyesho alilofanya jijini Nairobi Agasti 30 mwaka 2025 katika mashindano ya CHAN. Msanii huyo kupitia ujumbe wake wa wazi aliouandikia shirikisho la soka Afrika CAF na CHAN, Zuchu amesema kuwa licha ya makubaliano yaliyowekwa kupitia wakala wao Lip Creative Agency, hadi sasa hajapokea malipo yake kamili. Zuchu amefafanua kwamba timu yake ya usimamizi imekuwa ikifuatilia mara kwa mara suala hilo kupitia viongozi wa Lip akiwemo mkurugenzi mtendaji wake Roshan, lakini hakuna majibu ya kuridhisha yaliyotolewa. Aidha, nyaraka za malipo zilizotumwa kwake ziliibua mashaka kwani zilionekana si halali. Na hapa alisema, nilitimiza wajibu wangu kwa kutoa onyesho bora kabisa, lakini cha kusikitisha ni kwamba upande wa pili haujaonyesha uwajibikaji katika kutimiza makubaliano ya kifedha, ameeleza Zuchu kwenye ujumbe wake katika mtandao wa Instagram. Hitmaker huyo wa Amanda amesisitiza kuwa ucheleweshaji huo sio wa kiungwana na iwapo malipo hayatashughulikiwa mara moja atalazimika kuchukua hatua zaidi za kisheria ili kuweza kudai haki yake. Aidha, kwa sasa mashabiki wake wanaendelea kuonyesha mshikamano naye huko mitandaoni wakitoa wito kwa waandaji wa CHAN na CAF kuweza kuhakikisha suala hilo linatatuliwa kwa haraka. Hii ni Dartaarifa TV. Mtazamaji, usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.